Wazee wangu, nimetekeleza amri yenu kwa kunisimamisha na kuongea mbele hususan ya talabatul ilm ambao sasa hivi masikio yao na waomba waniazime ili tuyasikilize yale ambayo tutahusiana. Hii ndio adabu, na kuchunga adabu ni katika adabu za hali ya juu, na mtu bila ya adabu hawi ni kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, wenye watakuwa karibu sana na mtume siku ya kiyama ni wale waliokuwa na tabia njema zaidi. Katika riwaya nyingine, aktharukum salatan alayya, wale watakaokuwa wananisalia pamoja na kuwa na adabu, lakini wanamsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyofanya hapa. Ni bahati iliyoje ya majumba haya ambayo tumepakana na majlis kama hii ambayo kila wakati anasaliwa Mtume, na ukiona pahala Mtume anaswaliwa sana, maanake tatanazzalu albarakat warahmat wannafahat katika sehemu ile yote. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Ndugu zangu, almar'u biadabihi la biathwabihi. Msinione nimevaa koti mkafikiria uzuri wa mtu ni koti lake. Nasema la, almar'u biadabihi la biathwabihi. Hizi nguo kama hatutokuwa na tabia njema hazitufai kitu chochote. Walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi, na mtu huwa ni mtu kwa yale mazuri yake na tabia zake njema, si kwa sababu ana jamaa wengi ukoo wake ni mkubwa, abadan. Walmar'u bikamalihi la bijamalihi, mtu huhesabiwa kwamba ni mtu kwa ukamilifu wake wa tabia, si kwa sababu ya uzuri wake. Unaweza ukamwona mtu mzuri, lakini akianza kuzungumza harufu mbaya kutokamana na maneno anayoyasema inatoka katika kinywa chake. Falaisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Katika jalsa kama hii watu wamekaa kwa adabu, wanamsalia Bwana Mtume, wanamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo kubwa wanakumbuka ujaji wake Bwana Mtume katika hii dunia, katika historia. Wanakizungumza kisa cha milad ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini iwe miladu nabii? Mtume alihama hijra, Mtume alienda mpaka mbingu ya saba, ma fawqa sidratil muntaha, Isra wal Mi'raj, ambazo ni ahadith dhatu shujun. Mtume saa sallam alipigana, Mtume saa sallam alisuluhisha, Mtume saa sallam alioa, Mtume alizaa, Mtume alifanya mengi tunasomeshwa katika, lakini mbona milad peke yake? Naam, kwa sababu kama asingezaa Mtume asingehama kutoka Makka kwenda Madina, na wala asingekwenda mbinguni Isra na Mi'raj, wala asingeshiriki katika mikataba ya Hudaibia, wala asingezaa watoto, wala asingeoa. Yote yale ambayo tunasoma katika historia yake, baba yake, masiku yote ya Bwana Mtume, baba yao na mama yao ni yaumu maulidihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo siku ile ilikuwa Mwenyezi Mungu ametufanyia favor kubwa ya kutuletea neema. Ndio akasema ulama, wa ayu na'matin a'dhamu min buruzihi sallallahu alayhi wasallam fi hadha alalam, kuna neema gani kubwa ya kumshukuru Allah kama kuja kwake Mtume Muhammad katika hii dunia. Hii iliyosomwa hapa ni tarikh, ni historia, na ndio maana ulama tarikhi wakajitapa mbele ya mutakhasisina wengi wa ulum, wakasema maneno mazito yalitetemesha udhama na fuhul wa takhassus mbalimbali. Sema inna tarikha min ajalli alulumi qadran wa min arfa'iha dhikran wa anfa'iha aidatan Maneno haya yaliwashtua watu kwamba tarikh min ajalli alulum, ajal mubalagha, sigha hizi zikitumika hakuna juu yake kingine. Tarikhi ni katika ajalli alulumi qadran, elimu zenye kutukuka sana, elimu bora sana, elimu kubwa sana, elimu yenye fadhila kubwa, tarikhi. Wa anfaiha aida, tena manufaa yake ni makubwa tunayoyarudia na kuyaona. Wa arfaiha dhikran, utaji wa tarikhi huko juu kabisa. Wale wakawauliza, ma dalilukum fi hadha, mbona mnasema maneno bila ya dalili? Nini dalili yenu kwamba tarikhi ni ilmu ajalli alulum? Mnaacha hadith, mnaacha fiqh, ambayo Imam Shafi akazungumza alilmu ilman, ilmu tib lilabdan wa ilmu alfiqh liladyan. Ni mnasema tarikh, kuna nini katika tarikh? Kitu gani? Kawaambia, alam yakfikum fi dhalika dalilan anna kitaba rabbina mamluun bi akhbari as-salifati wa quruni al-madhiya, ikutosheni dalili ya hayo kwamba tarikh ajalli alulumi qadran, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kitabu chake cha Quran kimejaa tarikh, kimejaa habari za waliopita, kimejaa simulizi mbalimbali za watu wa nyuma huko. Mwenyezi Mungu amezungumza kwa wingi katika kitabu chake. Hii ni dalili tosha kwamba tarikh min ajalli alulumi qadra. Leo siku ya Ijumaa tulisoma Suratul Kahf. Katika Suratul Kahf, am ahsibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Hiyo ni tarikh. Ukimaliza tu unaingia katika kisa kingine, ashabul jannatain. Ukimaliza tu unaingia katika kisa kingine cha Nabii Allah Adam alivyoumbwa. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduw bi'sa lidhalimina badalan. Ukimaliza tu unaingizwa kwengine. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a albahrayn aw amdiya huquba. Ukimaliza unaingia kwengine. Alhasil qissa tilwa alqissa, tarikh tilwa tarikh. Hii yote ni sura moja tu, kuna habari zaidi ya watu watano mpaka mwisho akamzungumzia Dhul Qarnain. Hapo hujatajiwa habari ya Balqis wala kisa cha Nabii Ibrahim wala kisa cha Nabii Nuh wala kisa cha Nabii Yunus, 25 nabi almadhkuruna fi alquran, bado Allah hajakutajia, bado haujazungumziwa malikatu saba, bado hujazungumziwa namna ya tarikhi ilivyoja katika Quran. Hii ni dalili tosha kwamba at-tarikhu min ajalli alulumi qadran, lakini tarikhi nzuri na tamu kuliko zote ya Bwana Mtume Muhammad ambayo tumekusanyika hapa tunaizungumza. Ndio maana Al-Mas'udi, mmoja katika waarikhi wakubwa, anasema amma ba'du fatarikhu wal akhbaru, hama baada ya hayo yote tarikh na habari zote, fihi linafsi al-aqil i'tibaru walilmustabsir istibsaru min aina ata alqaumu wa kaifa saru. Tarikh ni mambo ambayo kwa mwenye akili anajifunza mengi, anaona mengi, anapata mengi, hususan ikiwa ni tarikhi ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ndani ya tarikhi ya Quran Allah kaelezea mazazi, na sisi hapa tumekaa tunaelezea mazazi. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani qala inni abdu qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku bakhiya. Ni milad ya Sayyiduna Isa al-Masih alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini kama haitoshi ndugu zangu, tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad ni lazima tuisome ndio tumjue Mtume, kwa sababu bila ya kumjua mtu hutomthamini. Ndio maana Anayepita hapo mtu hata akikuamkia humsikilizi wala humtizami mpaka uambiwe yule ni nani. Kama umemjua, kumsoma, kumsikia, ndipo utakaposema ah, kumbe nimempita mtu muhimu. Unaweza ukamkimbilia sasa ukamwambia mimi sikukujua. Na ni wengi tulioje ambao hatujamjua mtume wetu Muhammad. Kuna haja ya kumjua mtume, watu watambulishwe mtume wao. Kwa nini hawakumjua mtume wao? Ipo haja kubwa. Na hivi vikao kama hivi vikiongezeka katika kila miji, akitangazwa mtume, hivi ndivyo Uislamu unavyotaka, hivi ndivyo umma unavyokwenda pahala pazuri. Tarikhi yetu ni Mtume Muhammad. Angalia milango iliyosomwa na milango yote ya maulidi yote, maulidi ya Al-Habshi, maulidi ya Barzanji, maulidi ya zote, utakuta ni tarikhi. Natajwa nasaba ya mtume, mama zake bwana mtume, wake zake bwana mtume, habari za mtume, namna alivyokuwa, maumbile yake, umbo lake mtume saa sallam, mpaka Sayyiduna Anas ibn Malik alipokuwa akizungumza hali ya mtume mpaka jasho lake, ni tarikhi. Sema ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah wama shamamtu rihan tayyiban miskan kana au ambaran atyaba min rihi rasulillah, sijawahi kusikia harufu nzuri kama jasho la mtume. Hata jasho lake ukisikia wanazungumza ni tarikhi. Jasho la mtume linanukia, si ambar wala si miski. Ndio mswahili mmoja alisema, anasema ni yanuka miski harufu jasho la bwana mtume. Hakukosea, amekwenda katika ile ile maana Waswahili wanasema utamu wa madafu maji unywe umo umo, anakunywa umo umo katika maneno ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, katika wapenzi wa Mtume Muhammad. Ni zaidi ya miski na ambar, mpaka jasho wakilikinga katika vichupa vyao, wakijipaka katika mili yao, wanasema hakuna manukato mazuri kama jasho la Mtume Muhammad. Muulize Ummu Sulaim. Hizi zote ni tarikhi. Lakini pia unapomsikia mtu anasema Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ibrahim ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Fahamu hiyo ni historia tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana wetu hawa, mimi nilikuwa mwalimu wa skuli, niliacha kusomesha zamani. Niliingia darasani nikapata ukuta wa baadhi ya madeski umeandikwa kikosi cha timu ya Manchester United, kutokea nambari 1 mpaka 11 wale first 11, alafu na Majlisul Budala wale bench wote, kila mmoja na jina lake na mshahara anaolipwa na jina la baba yake na jina la girlfriend wake, hata gari alokuwa nayo ananunua au anaendesha. Zote hizi watoto wamehifadhi. Na wapo baadhi yetu hapa ukiwauliza watakupa first 11 ya timu yote, tena anasema leo tumewafunga, au anakwambia tumemnunua fulani, na yeye anajinasibisha na wao. Kwa nini tusiwapelekee kilichokuwa kizuri kuliko kile? Kwa sababu mbele yao kila wakiamka wanasema tunalala football, tunaamka football, tunakula football, tunakunywa football. Leo watoto wetu wote wanataka kuwa wachezaji wa mpira. Kazi hizi ambazo anasema maulid haya yalikuwepo zamani, kwa nini yalikimbia? Kwa nini yalifutika? Kwa nini yalikuwa hayapo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wakituona kama hivi tumekaa tunazungumza mtume, sasa wanapoteza wakati bure, wajinga, hawakusoma. Umesoma wewe inshallah, lakini sisi tutaendelea kumsifu mtume na kumtangaza. Yaani mtu anazungumza vitu utafikiria anashushiwa wahi kutoka mbinguni kwamba yeye yuko sawa sawa 100%. Qul liman yad'i fil ilmi falsafatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Wewe unajua kimoja tu, mengine mengi huyajui.
Mtume amesema nifuateni, sio mnisifu. Sawa, we mfuate, sisi tutamfuata na tutamsifu. Wewe mfuate, endelea. Kwa nini vita? Wewe hutaki maulidi, basi wacha wale wanaotaka. Sasa we lazima watu wote wawe kama wewe. Kwa nini watu hawafiki pahala wakasema sawa, wewe nenda kwako na mimi naenda kwangu, lakini tunakutana huko mbele kama ni ndugu katika Uislamu? Hii ndio ikhtilafu ambayo kutokea zama hakuna mtu ndugu zangu leo atakayekuja kuyazima maulid au kuondoa madhahib. Cha ajabu, unajua sisi tumefungua macho, wazee wetu wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika madhhab ya Imamu Shafi'i. Madhhab ya Shafi'ia ndo madhhabi yetu katika sahili hii yote, mpaka Unguja, mpaka Komoro, mpaka wapi, mpaka Somalia. Na sisi tumefungua macho, tunamwabudu Allah, wazee wetu tumewaona kwa madhhab hayo. Cha ajabu na cha kushangaza, leo wanakuja baadhi ya watu wanataka kuwabadilishia watu madhhab baina lailatin wa duha, tena kwa muda mfupi. Hayo madhhabu ya Imam Shafi'i mpaka sasa hivi sisi hatujayajua kwa ukamilifu.
Tunaweza kubadilisha vitu vingi. Ukisema hivyo sema bwana, sisi hatufuati madhhabu, sisi tunafuata dalili. Hii ni su'il adab ala alulama almujtahidin. Yani ulama hawakuwa wakifuata dalili, walikuwa wanakwenda kichwa mchungwa. Hakuwa na
Angalia al-Imam Shatibi ambaye ni fahal katika maqasidu sharia. Ukizungumza maqasidu sharia leo unamzungumzia Imam Malik, unazungumzia wanafunzi wake waliokuja na mambo haya makubwa, kisha al-Imam al-Juwaini, kisha al-Imam al-Ghazali, kisha huku mwisho al-Imam Shatibi, alafu wengineo wakina Muhammad Tahir ibn Ashur. Hawa ni fuhul katika ilmu maqasid. Lakini alikwenda akaulizwa kuhusu dharai ambayo sana ndo ipo katika madhahib ya Malikia, saddu dharai. Akasema, mnaniuliza mimi? Hadha laisa sha'nana, laisa sha'nuna ma'ashira almuqallidin, hii si habari yetu sisi ni muqallidin. Hadha sha'nu almujtahidin, haya ni mambo ya aimma mujtahidin waliofika daraja ya ijtihad. Shatibi anasema yeye ni muqallid tu. Shatibi kwa ilmi yake yote na ufahali wake wote na umwamba wake wote, anasema sisi ni katika muqallidin. Na kweli sasa leo inatokea watu wanatoa fatwa ala alhawai mubashara, na bora ingelikuwa ni fatawa ndogo ndogo za kuwakufurisha watu na tabdii na tafsiki na takfir, inakuwa matatizo makubwa sana. Ndugu zangu, tuacheni tumtangaze Mtume, watoto wetu wajae katika nyoyo zao. Kuna watu walikuwa wakitajwa Mtume jina tu machozi yanawatoka, wanalia. Sio kulia kwa nini? Shauqan ila rasulillah. Ndio huyo amesema mmoja, pamwenda Madina ni nani? Nani anakwenda Madina? Nimpe salamu zangu, akamsalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi waliokuwa wakikaa Madina wenyewe walikuwa hali gani? Imam Malik anaitwa Darul Imamu Daril Hijra. Imamu Daril Hijra maana yake hakutoka Hijazi kabisa katika maisha yake yote mpaka kufa. Mpaka kufa. Yeye alikuwa ana sunna yake, mwendo wake amejiwekea, hapandi mnyama katika mji wa Madina wa Mtume Muhammad. Anasema naona haya kukanyaga mji wa Mtume kwa kwato za wanyama kama farasi na ngamia. Alikuwa anatembea peku, miguu bila ya viatu katika mji wa Mtume. Anasema huenda mguu wangu ukakanyaga pahala alipokanyaga Mtume nikapata baraka za Mtume. Tena zaidi ya hayo alikuwa ni alim. Na tunajua imamu wetu Imam Shafi amesoma kwake, bali siku akisomesha watu hadithi za Mtume ilikuwa ni siku ya kipekee. Wakija wanafunzi anawauliza, madha turidun, aturiduna almasail, leo mnataka nini? Mambo ya fiqhi, mambo ya usuli, mambo ya nini mnataka? Mambo ya ibada hizo? Wanasema tunataka fiqhi, wanasomeshwa. Lakini wakisema hadithi, anasema subirini kwanza, hadithi ni kitu kingine. Anaingia ndani, anakoga vizuri, anajitahirisha, alafu anapaka manukato ya ghali, na alikuwa na fusha kubwa katika maisha yake.
Jumba lake utafikiri la sultani, moja katika watu wakubwa wa kidunia. Kisha anavaa taji katika kichwa chake, kisha nguo zilizokuwa nyeupe nzuri. Sasa ya'muru al-makan, anaamrisha pale pahala pale, fayubakhar, panawashwa al-ud na kuna nukia nukia pale, kwa sababu unataka kuzungumza maneno ya ashrafu khalqillah, kuna nukia pale. Kisha akikaa chini kwa waqar, tena kwa ule utulivu utulivu, mpaka watu walikuwa wakija kumuuliza masala ya hadithi, kwa sababu yeye alikuwa ni muhadith zaidi na ni faqih. Hakubali mtu amuulize hadithi huku anatembea. Tutafute pahali tukae, tutulizane, tuulizane hadithi, upokee hadithi. Lakini unakuja huku unatafuna tafuna sijui karanga au nini, unauliza hadithi za Mtume. Alikuwa anaamrisha mchukueni, mtieni adabu. Na wako watu special wanakuchukua wanakutia adabu. Ukiuliza kwa nini, unasema unazidharau hadithi za Mtume. Siku moja alikuja bwana hivyo hivyo kutoka mbali, anauliza hadithi. Watu, huyu bwana hajui sheria za hapa, mambo ya hapa. Kama mchukueni, mpigeni, mtieni hadi. Akamwambia Imam, tunakudokeza huyu ni kadhi wa mji fulani, kaja ana mashaki kuja kukuulizia. Kadhi huyu si mtu wa kawaida. Kaambia kadhi ndo anafaa kupigwa, sasa mtieni adabu. Kwani hakujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora wake? Akatiwa adabu, alafu akamchukua nyumbani kwake, kapigwa bakora 20, alafu akamchukua nyumbani kwake, akamwambia njoo. Kufika nyumbani akamsomesha hadithi 20, zote zinazungumzia mikwaju na bakora, hadithi zote. Yule baadaye alipotoka akasema, wallahi bora angenipiga bakora 100 alafu akanifundisha hadithi 100. Malik ibn Anas pahala anaposomesha anasema, tulieni, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu iwe juu ya sauti ya huyu hapa mtukufu. Anaashiria katika kaburi lake pale, manake akidarsisha pale pahala panaoitwa Raudha, Raudha katika Masjid an-Nabawi. Bali ilifika pahali amebadilika rangi uso wake, watu wanafunzi wakashtuka, kuna nini? Anaendelea kusomesha hadithi. Mwisho akimaliza akifunga hadithi zake, wakaenda wakamuuliza wanafunzi, wakakuta ndani ya kanzu yake kuna scorpion, nge yule amemdunga misumari zaidi mara kadhaa katika kifua chake. Kumbe pale alipokuwa anabadilika rangi alikuwa anagugumia machungu ya nge yule, lakini huku anasomesha. Kumbe kwa nini usikatize darsa? Anasema niliogopa kukatiza hadithi za Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ya kile kilichonisibu. Baadaye tena ndio watu wakafahamu Mtume walikuwa wanamjua, alikuwa na walimu wake huyu Muhammad ibn al-Munkadir ni mmoja katika walimu wake. Sema kana idha dhukira an-nabiyyu indahu baka, alikuwa akitajwa Mtume mbele ya Muhammad ibn al-Munkadir alikuwa analia. Sisi hali zetu na Mtume ziko vipi? Zikoje majumba yetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tusome tarikhi. Tarikhi wanasema ni ilmu ya pekee alladhi yataladhadhu bihi alalimu waljahil, ilmu ambayo mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni wote wanaenjoy ilmu hii. Wa huwa ilmun bihi, ilmu hiyo hiyo tu'rafu kullu gharaib, mageni mageni yote utayajua kwa tarikhi. Wa yu'lamu bihi albadi walhadir, aliyeshamba utamjua kwa tarikh na wa mjini utamjua kwa tarikh. Wa alayhi majra kathiri min alahkam, na ilmu ya tarikh ahkamu nyingi za mambo ya sheria na fiqh zinapita katika majra hiyo hiyo, kwa sababu bila ya tarikh huwezi kujua fiqh, bila ya tarikh hata huwezi kujua ilmu ya mustalahul hadith, ilmu rijal, ilmu diraya na riwaya, mutuni zote, fatawa. Walfatwa tataghayaru bitaghayyuri zamani wal makan, ni tarikhi zote hizo. Fahayya bina ila tarikh, tusiache kuisoma tarikh, hususan vijana, tarikhi ya mtume wetu Muhammad, ili tupate kumjua yeye ni nani. Namalizia kwa kitu kimoja kilichotokea wakati wa muarrikh anaitwa Al-Baghdadi. Ilitokea jambo, Mayahudi walikuja na ushahidi wa barua kwamba sisi mtume alikataza tusitozwe kodi kutokea siku ya Khaibar. Wakatoa na barua imesainiwa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu na sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan. Ikafika barua ile kwa kiongozi wa zama zile, Ikachunguzwa, ikatizamwa, inaonekana kweli saini za masahaba wawili zile ipo, lakini watu wakawa na wasiwasi, wakamuita al-Baghdadi, akaambia unasemaje kuhusu waraka hii? Akasema hii waraka ni feki, barua hii kweli kabisa haina uhusiano wote na barua ya Mtume Muhammad. Umejuaje? Akasema kwa sababu imetiwa saini na Muawiya ibn Abi Sufyan siku ya Khaybar. Na Muawiya ibn Abi Sufyan siku ya Khaybar alikuwa bado hajaingia katika Uislamu. Ameingia katika Uislamu mwaka wa Fathi Makkah. Kwa hiyo hii ni muzawwar, barua ni feki. Kwa tarikhi tu amejua kwamba barua ile lam yastaqim. Na huu ni mfano mmoja katika mambo mengi ya ilmu ya tarikhi. Tumsomeni Mtume, tusome sira ya Mtume, tuwafundishe watoto wetu sira ya Mtume ili wamjue, alafu wamthamini mtume wao. Hadhi dhunubi fil wara kathurat walaysa li amalun fil hashri yunjini waqad ataituka bitawhidi yashabuhu hubbu an-nabiyyi wa hadha alqadru yakfini. Wassalamu alaykum.